Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki ambaye pia ni Katibu wa NEC Siasa na Uhusiano wa Kimataifa CCM, Mheshimiwa Balozi Mbarouk Nassor Mbarouk amewaasa viongozi vijana kusimamia na kutekeleza agenda na mikakati ya kuondoa umasikini kwa vitendo. Balozi Mbarouk ametoa wito huo wakati alipokuwa akifungua mafunzo ya uongozi kwa viongozi vijana kutoka vyama vya Chama cha Mapinduzi CCM, ANC Afrika Kusini, SWAPO kutoka Namibia, ZANU-PF kutoka nchini Zimbabwe, AMPLA kutoka nchini Angola pamoja na FRELIMO kutoka nchini Msumbiji. Mafunzo hayo yanayotolewa katika Chuo cha Uongozi cha Mwalimu Julius Nyerere kilichopo Kibaha mkoani Pwani. Balozi Mbarouk amewahimiza viongozi hao kutumia ujuzi na elimu watakayoipata katika mafunzo hayo ili kuleta mageuzi ya maendeleo kwa kutatua changamoto mbalimbali zinazoikabili jamii.
Niliwapongeza wote ambao wamefika hapa kwa ajili ya haya mafunzo. Niliwapongeza kwa kuchaguliwa na vyama vyao kushiriki katika kozi hii muhimu sana. Na hii ni kozi miongoni mwa kozi muhimu sana kwa vijana wetu, kwa sababu kwanza wanapata fursa ya kukaa pamoja vijana wa vyama vyote vya ukombozi na wana share experience, wana share uzoefu ambao wanao kutoka vyama mbalimbali katika kuhakikisha kwamba vyama vyetu vinaimarika. Lakini jengine ni kwamba niliwasisitiza kwamba vyama hivi vya kupigania uhuru vilikuwa na jukumu kubwa sana la kuhakikisha kwamba nchi zetu zinapata uhuru. Lakini sasa ni wajibu wao vijana na wetu sote kuhakikisha kwamba au kufahamu kwamba ule ulikuwa ni uhuru wa kisiasa, lakini sasa ni jukumu lao na ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunajikomboa kiuchumi, tunapata uhuru wa kiuchumi. Na hilo ni muhimu sana, kwa sababu bila ya kuimarika kwa uchumi, basi mataifa yetu yanaweza kuyumba. Na nina imani kwamba hii kozi, haya mafunzo ambayo watayapata hapa kwa muda wa siku 14, basi itawawezesha kuwajenga au kuwajengea uwezo mkubwa katika kuimarisha vyama vyao watakaporudi huko makwao.
Kwa upande wake, mkuu wa chuo hicho Profesa Marcelina Mvula alisema mafunzo hayo pamoja na masuala mengine ni jukwaa muhimu katika kuwaunganisha viongozi hao vijana ili kubadilishana mikakati na uzoefu wa namna bora ya kuongoza jamii. Pamoja na mambo mengine, Balozi Mbarouk ambaye pia ni katibu wa NEC Siasa na Uhusiano wa Kimataifa CCM amekipongeza chama rafiki cha kikomunisti cha nchini China kwa kuendelea kushirikiana kwa ukaribu na vyama hivyo na kufadhili baadhi ya mafunzo yanayotolewa katika chuo hicho. Mafunzo hayo ya siku 14 yanajumuisha jumla ya washiriki 100 ambapo 26 kati yao wanatoka nchini Tanzania.